Planet Bongo.
Tupo na Young Killer Temi hapa, tupo na Fid Q Farid Kubanda. Tumemaliza dakika 10 za maangamizi, 5 kwako 5 kwangu. Na hii ni style nyingine Fid Q, kama mtu ambaye umeishi sana katika vilinge hivi na mpaka leo unaishi katika hii platform. Nini unasema katika hii sasa ya watu wawili wawili?
Nakuwa napata tabu katika hizi platform kwa sababu mara nyingi audience huwa haijajiandaa kusikia vitu vipya. So mara nyingi inakuwa inatulazimu kuja na vitu ambavyo washazoea kuvisikia na vitu kama hivyo, lakini I wish audience ya Bongo ingekuwa imejiandaa kumsikia mtu anaweza kufungua vifungu vipya vya katiba.
Yeah.
Naposema kufungua vifungu vipya vya katiba inamaanisha kwamba unatoa verse ambazo watu hawajawahi kuzisikia kabisa. So kama watu mavesi hawana, watu wanayo, lakini je, audience iko tayari kuyasikia? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunawaomba jamani, tunafunga mwaka 2017, 2018. Zinapokuja dakika kama 5 au 10 za maangamizi, basi muambie wale wasanii wao wanakuja kupiga vitu exclusively. Yaani dude fulani hujawahi kulisikia.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
At least atapiga dakika 2 sio mbaya, afu nitapiga naye story dakika 8 zote. Lakini kitu fulani exclusive itasaidia kukuza game.
Haya.
Lakini hii nije je nipige una yule, mimi naenda album ya 3 sasa hivi. Ningepiga nusu album tu moja ni zaidi ya dakika 10. Sijui umeelewa vizuri. Lakini tukitengeneza mazingira kwamba mtu akuja kupiga verse mpya hajawahi kuisikia, itasaidia pia hata wasikilizaji watakuwa wanaona da, leo naenda kusikiza kitu exclusive kwenye play.
Lakini inaruhusiwa hiyo. Yaani ni maamuzi ya msanii mwenyewe kuona anafanya nini.
Nafikiri hamjawahi kuambia au kama mmeshawaambia basi nafikiri imeenda kimazoea. Jamani, hii ni game, isiende kimazoea. Inabidi ibadilike na vitu kama hizo.
Yeah.
Itasaidia pia hata wasikilizaji wenu wataona da, leo kuna Fid Q linaenda pale, kuna mistari mipya nitasikia leo. Umeelewa vizuri? Inakuwa exclusive.
Oh yeah. Nipe mtazamo wako Fid Q kuhusu game yetu mwaka huu, haswa kwa wasanii wapya ambao wamekuja. Unajua kiwanda ambacho hakitengenezwi watu wapya kinakuwa kama kimekufa.
Inakuwa ni kiwanda ambacho kimekufa.
Yaani yeah, umeona nini, umesikia nini kwa mwaka huu kati ya watu wapya ambao wamekuja, ama kwa viwango vyako unahisi kama bado hatuna watu wapya ambao wanaendana na vivyo vigezo ambavyo uko navyo wewe, au nini umesikia?
Labda unirahisishie swali kwa kunitajia watu wapya wapi, labda kwa majina itanisaidia zaidi kupa mtazamo wangu sawa.
Kuna Lulu Diva,
Naam. Naam, endelea au ndio umeishia hapo?
kuna Nandy, kuna Koyo, kuna Gigy Money, kuna Harmorapa na wengineo.
Naam, endelea. Naam, endelea. Naam. Naam, endelea. Na Dr. Shika. Well, ni vyema kama ambavyo tumesema awali kwamba kuwa na watu wapya katika game inasaidia, inasababisha kuonekana kwamba game halijafa, game tayari lina muda wa kuproduce watu wengine.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Oh, lakini watu wapya inabidi wajue kabisa kwamba game hili lina changamoto zake nyingi na lina ushindani mkubwa sana. Kwa unapokuwa mpya, jua una macho ya watu wengine ambao wanaona okay, wewe sasa ndo a breath of fresh air. Kwa hiyo inabidi uje na kitu, uwe na kitu fulani special cha kuweka juu ya meza pale. Sijui umeelewa vizuri. So far Koyo anawakilisha vizuri.
Yeah, of course.
Anawakilisha vizuri sana.
Of course.
Anatoa madude madude, naona siku hizi anatengeneza hits tu.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
It's
Yuko vizuri. So lazima niseme kwamba niko kama kaka kwamba niko very proud of him.
kutoka Mwanza hiyo.
Yes. Nakuwa napenda watu ambao wanakuwa wanakuja wanajitambua, na mara nyingi mimi huwa napenda msanii ambaye anaonekana yuko tayari, yeye kama yeye yuko tayari. Unajua kitu ambacho napata tabu siku hizi katika muziki, kuna wasanii wengi sana wana talent, lakini wengi hawaamini kwamba wanaweza kasogea mpaka ashikwe mkono, yani wanasahau kwamba inabidi waache sanaa yao iwaelezee wao. Sijui umeelewa vizuri.
Mziki wao watetee wao.
Yes. Mimi siku ya kwanza nakutana na Young Killer nimuelewa siku hiyo hiyo.
Oh yeah.
Hivyo ndivyo msanii anatakiwa uwe.
Yeah.
Kuwa tayari kwa sababu opportunity favors the prepared mind or hands. Fursa humfavor alojiandaa.
Yeah. Ndio.
Haiji
So
Umeelewa vizuri?
tu hivi hivi.
umekaa
Yaani unaweza kufuata tu bana Junior. Tunakuhitaji Kijeru, kampuni moja kubwa, mshahara milioni 100 kwa mwezi.
hivyo.
Kijeru hujui imekula kwako. Kijeru unajua.
Fresh.
Umepita. Umepita. Yeah, of course.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo uoga inabeba alojiandaa.
Oh yeah.
So ushauri wangu kwa vichwa vipya, jiandaeni saa zote, kuwa tayari.
Fid Q kuna ni mmoja miongoni mwa wasanii ambao historically walishawahi kukutana na changamoto mpaka wakahisi ku give up kwenye game. Lakini Professor J akakurudisha kwenye njia.
Yeah.
Natamani sana uniambie Professor alikwambia nini? Alikwambia nini?
Hakuniambia chochote, alitupia tu jina langu kwenye mstari. Profesa alikuwa ni rafiki yangu wa zamani sana. Mama yake, may her soul rest in peace, alikuwa anafanya kazi Mwanza Posta. Yeye alikuwa akitoka shule likizo, yeye na mdogo wake Simple X walikuwa wanakuja Mwanza. Walipokuja Mwanza kule kwa mara ya kwanza akaja kuintroduce na mtu mmoja tulikuwa tunamuita Isaiah Thomas, alikuwa anapiga naye mimi kikapu Bugando. Tulikuwa na timu yetu Bugando Planet.
Oh yeah.
Hiyo way back nadhani kina Yankee sijui kwa hajazaliwa hizo hata sijui. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa yule Isaiah mimi ndo nilikuwa rapper pale mjini ambaye nafahamika na watu wote. Kwa hiyo jamaa alivyoibuka akaenda kwa baba, kuna mwana anaitwa Fid Q hapa, kwanza ana mabeats kibao manini, na ukimtembelea geto kwake ana mavitu yote.
Kwa kabidi aje awaombe kama ushikaji kwangu. Bana hawana nini nao kama wanachana chana, wakawa wanangu. Kipindi hicho Jay yuko kundi inaitwa Psychotaki kabla hata hajajiunga na Hard Blasters. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukawa tuna hang na nini, naenda katika mashow ananisindikiza mimi nachana. Umeelewa vizuri?
Ndio shughuli yako hiyo.
Yeah, mimi nachana kama kawaida yani. Unaona mwanangu wewe noma kweli, nafikiri uko mbele ya muda wako sana. Yani sio kama mtu wa Mwanza yani. Ndio stories zao zilikuwa ziko hivyo. Umeelewa vizuri?
Walikuwa wanachukulia kama ngosha hivi, ngosha aendi bado.
Yeah, yani wewe sio kama mtu wa Mwanza, mbona kama uko mbele ya muda wako sana? Yani ndio stories zao zilikuwa hizo.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo baadaye akaja akarudi akajiunga na Hard Blasters akatoa ngoma Chemsha Bongo sijui nini, baadaye akaja akatoa albamu yake. Kuna ngoma inaitwa Ataka Moyo. Akasema mule ndani kwamba Mr 2KU Fid Q Deputy Crew fanyeni mavitu kwa wakati ndio huu. Sasa unajua Majani alimuuliza profesa kwa nini majina yote Mr 2 namjua ni Sugu, Deputy Crew ni Diplomat najua kina Saigon niko nao kila siku, KU ni Kwanza Unit, huyu Fid Q ni nani? Profesa akamwambia huyu Fid Q naye ni wa siku nyingi lakini hajawahi kurekodi, natamani siku utamsikia huyu. Majani kwa huyu naye noma, huyu noma, poa poa ama noma. Majani akaendelea na shughuli zake. Sasa ilivyoendelea mbele nitakurusha kidogo. Maana hii story watu hawajawahi kuipata, kwa sio mbaya akifunga nao mwaka.
Na sawa. Ruksa.
Ilivyoendelea mbele ikatokea kwamba Juma Nature naye kaja Mwanza. Afu kaja akagoma kurudi Dar.
Kwa nini?
Kakutana na Fid Q.
Do.
Wamechimbia wakawa wanaandika madude nini, ndaandika albamu ya kwanza ya Nature, vitu kibao. Majani oya, huku jinsi kijana anasumbua, tukao uje huku tumalizie album, Wahindi wanasumbua album. Mzee tulia, mimi namalizia, niko na mwanangu mmoja tu Fid huku tunaandika.
Tena. Huyu nani?
Fid ndo poa, anakata simu. Bado mimi bado niko na Fid huku, tumetulia zetu tunaandika mzee. Huyo Fid gani? Fid Q huyu. Huyu ndio yule wa profesa. Mimi hata sijui lakini ndio huyo.
Profesa.
Unaongelea ndio huyo yani. Umeelewa?
Hey.
Kwa hiyo sasa turudi huku, nilipokuja kusikia ule mstari ule.
Yeah.
Nikaona kwa kama mimi niko katika hiyo orodha na maana bado niko nayo hii game, lakini mimi nilikuwa nataka niachane nayo kwa sababu nilikuwa na akili ya shule.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo yani haikuwa issue sana masuala ya game. Nilikuwa naona kama sio mtikasi tena. Lakini nilikuwa tayari nina buku zima, rhyme book ya kutosha, na nilikuwa nataka kuchana na endelee na shughuli zangu nyingine kwa sababu kila siku mimi nagombana na mama yangu kuhusiana na masuala ya muziki. Nikaona maybe nipige deuces na bi mkubwa, niamue tu kumsikiza yeye, niendelee na kitabu kama vipi. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio story yangu ya profesa kunirudisha njiani.
Do. Haya bana.
Ungependa kusikia jinsi ambavyo unakutana na Majani mpaka nikarekodi na nini?
So mbaya, so mbaya. Kwa haraka sana.
Sawa.
Nifupishe.
Haya.
Haya. Basi jamaa bana ikatokea. Sasa tukaja Dar huku na Nature. Tunafanya kama kawaida madude. Sasa yeye kunichukua katika albamu yake tayari Majani alikuwa ashapanga bana Nature, hii albamu unagonga mwenyewe tu. Yaani kama collab watu ambao mimi najua, Lady Jaydee labda Professor J nani hizo. Sitaki story zako za kujifanya sijui una majita sijui, sitaki hizo story. Sijui unaelewa vizuri. Yaani Majani kashapanga kabisa.
Maskini jeuri ni data.
Yes. Basi baadaye ikabidi albamu ipigwe. Sasa albamu imepigwa imeisha. Majani kia kibuko huku mimi nipo. Afu simwambii kama mimi ni rapper wala nini. Tutapiga story nyingine kabisa kwa sababu zamani Majani kumetea shobo za wewe ni rapper. Maza mkagombana, unaweza kucheza hata vitasa nini, yani wewe sasa usiniletee masuala yako ya rap.
Ndo naharibu. Yeah.
Kwa hiyo kama ni rapper inakuwaje? Mimi inanusu nini hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tu mtu utulie, yani uchune, una hamu ya kumwomba beat jamaa, inabidi uchune tu. Alafu pia anaweza kukugongea midundo Nature. Una hamu ya kuinatia, inabidi uchune tu, ujifanye kama hujui chochote kuhusu midundo. Hivi unajua hiyo adhabu wewe au unaisikia?
Unakuwasha yani. Ndio.
Tunaelewa, tunaelewa.
Exactly. Sasa ikatokea album ya Wachuja Nafaka. Wanafanya album. Sasa wamepata session, alafu jamaa hawana verse. Ngoma watakiwa waandike wamechelewa. So far mwenye verse Nature. Afanyeje ili asipoteze hiyo session kwa Majani? Ikabidi anishtue mimi, safi diski hii dudu sasa mimi naenda tukapige. Tusipoteze hii siku. Poa poa. Tumeenda pale studio mzee ngonga ngoma. Mimi naandika verse ya ukweli na uwazi. Huu ni ukweli na uwazi.
Oh, ni ukweli.
Ndio nikaingia mwingine kumpigia jamaa verse zile, sijui siku hizi mwizi ya pe mkongoto ni nyama uliokithiri so siri uchomwa moto noko. Majani kanisiza akamwambia Nature jamaa yetu nani? Akamwambia Fid Q. Wewe ndio Fid Q kumbe. Da. Mzee wewe saizi kuanzia leo wewe uko Bongo Records mzee. Bana kondo nikaa Bongo Records kuanzia siku hiyo. Akanigia na beats 20 kwenye Chrome.
Hongera. Hadithi yako inatufundisha nini?
Hadithi yangu inatufundisha kule kule ambapo nilitoka kuongea hapo awali.
Ndio.
Wasanii jiandaeni, always, kuwa tayari saa zote.
Yeah.
Hii ni Planet Bongo.